Kwamba imesemekana mume wake ndiye alifanya hilo tukio, kwa sababu mume wake nilimkuta naye akiwa hali taabani, kwa sababu ilisemekana baada ya kufanya mauaji alikunywa sumu. Uchunguzi wa jeshi la polisi pamoja na si viongozi, alitumia shoka, hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyopata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo. Takiwa ni kudhibiti haya alafu na kuelimisha jamii.
Kwa hiyo alionyesha dalili kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio inatokea tukio hili. Pia ni magumu ndio, lakini wanapoamua kuishi na wenzao inabidi wao wanajitahidi kuangalia na kuchunguza kwamba je, huyu naweza nikaishi naye kweli?
Na naomba vijana wasije kafanya matukio kama haya, yasije kama matukio endelevu kwenye jamii inayotuzunguka.
Ninaomba sana, kama ni mama umeolewa, ukiona una shida na mume wako, kuna madawati ya kijinsia, fika kule, toa taarifa, utasaidiwa.
Ulevi, tuseme unywaji. Unajua unapokuwa na makundi makundi yale una kazi. Haya mambo yanapokuja kwamba nyumbani kwako kuna moja mbili tatu, ndio watu wanajichanganya kwenda kuchukua hatua kama hii. Ni hatua ambazo mimi naziona ni mbaya. Kwa vijana wenzangu nashauri tufanye kazi ili angalau tunakiwa na mwenza wako ni rahisi kwenda kufikisha kwa wenzio ambao mnajua mnafanya kazi ambazo zinaingizia kipato. Kwa mfano ukiingia kwenye mambo ya ulevi, uwezo ukashauriwa jambo zuri.
Tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza ukatengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo. Kuna muda unaona kabisa hili penzi mimi limeshakufa, chukua hatua, nenda mahakamani, omba talaka, muachane, yeye endelee na maisha yake na wewe.